Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa'tasimu bihablillahi jamia wala tafarraqu. Mmelala. Waqala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, khairukum man ta'allama alquran wa 'allama. Ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, leo hii nimejifunza mambo mengi sana hapa. Nimeona Muhammad sallallahu alaihi wasallam zetu wote wanne kwa watano waliozungumza hapa wamezungumza maneno ambayo tukiyafuatiliza tunaenda kuisimamisha Uislamu. Wetu wa kata amezungumza namna ya mshikamano unaotakiwa kwetu sisi sote, lakini mwishowe amechukua muda mwingi sana kuzungumzia swala la dufukibati. Hivi tumeambiwa tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu bila kufarakana. Hamuoni tukiendelea kupiga dufukibati inapelekea sisi Waislamu kufarakana? Kwa hiyo naamini katazo la shekhe linaendana na maneno haya ambayo tumepaswa tushikamane katika dini ya Mwenyezi Mungu bila kufarakana. Lakini la pili, mashekhe hapa wamezungumza mambo mengi. Tumezungumziwa swala la, lakini tumezungumzia hapa, mashekhe wametuambia namna ambapo sisi viongozi tunapata tabu ya kumbe watoto wetu hatuwaandai vizuri katika kusoma masuala ya dini. Mimi kama mbunge, miongoni mwa kero ambazo ninazipokea sana ni huduma mbovu mahospitalini. Napokea kero hizi, nikagundua kwamba wale watoto ambao wanauelewa mzuri tunawakatisha masomo ya dini, tunawapeleka katika masomo haya ambayo tunayaona yana manufaa zaidi. Mwisho wa siku customer care inakuwa ndogo. Lakini nimesema hadithi ya Bwana Mtume iliyosema mbora wenu ni yule aliyejifundisha Qur'an akaifundisha. Nilikuwa nasema hadithi hii inalenga nini? Shekhe hapa kasema kumbe wale ambao wanafeli ndio mnaletewa nyinyi waalimu wa madrasa. Kwa hiyo mnakumbana na wakati mgumu wa kuwasomesha mpaka waelewe. Ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawapa daraja ya kwamba nyinyi ni wabora mliojifundisha Qur'an na mkaifundisha. Inshallah, walimu wa madrasa, Mwenyezi Mungu atazidi kuwanyanyua daraja na atawapa kila lililo la kheri. Tuliishia darasa la saba tukapelekwa madrasa, au nilikuwa kati kwa kati, au wale wa Jumamosi? Nitamuuliza shekhe, ataniambia vizuri. Mna kazi kubwa sana ya kuielimisha jamii yetu.
Kuhusu mambo mbalimbali, mambo ya kamari, mambo ya riba. Lakini katika kitu ambacho ninawaomba sana mashehe wangu wa kata na walimu wa madrasa, bado jamii yetu ya Mbagala hatujui vizuri swala zima la mirathi. Hii muiandalie kitu maalum. Mimi mtundu mtundu kidogo wa kusoma soma, kuuliza uliza kwa mashehe, nimesoma Surati Nisai kuanzia aya ya 11, nimeendaenda mwisho nikawa sikuelewa. Nilikuwa natafuta namna ambavyo ninaweza na mimi nikakikamata iko kipande cha mirathi ili niweze kukizungumza, pamoja na ujanja wangu wote, lakini nimeshindwa kuelewa. Tuwaombe sana mashehe na walimu wa madrasa, hili jambo ni tatizo. Tulio wengi tumefiwa. Unapofiwa unaona ni jambo la kawaida kutumia mali za marehemu bila kufanya mirathi. Humo humo ndani unajikuta unakumbana na dhulma humo humo. Na kwa sababu mimi naonekana ndio mkubwa, ndio mbunge, basi mirathi ile nimeing'ang'ania tu, nampa huyu 10,000, 20, 30. Mwenyezi Mungu kataka kunizindua kidogo, hivi natenda haki kwa ndugu zangu? Nikarudi kwenye Surati al-Baqara. Lakini wallahi nimesoma, nimerudia mara ya kwanza, ya pili, ya tatu, nikikaa chini nikianza kugawa naona sielewi. Niwaombe sana mashekhe zangu, ndio maana nikasema anielekeze shekhe, mimi ndo katika wale wa madrasa au wa wapi? Naeleweka jamani, eh? Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana. Yapo mambo ambayo yanaweza yakatuingiza motoni bila kukusudia, bila kujua. Kwa hiyo tuna kazi kubwa mashehe ya kutuelimisha pamoja na mimi katika masala mbalimbali ya kuhusiana na mirathi, hasa kwa dada zangu, dada zetu. Nilikaa siku moja na dada zangu, mimi nimezaliwa mwanaume peke yangu. Naambia sasa, dada zangu, njooni tuzungumze kuhusu mirathi. Akasema wa mwisho kurithi kidini walikuwa baba zetu, badala ya pale hakuna aliyerithi kidini. Kwa hiyo jamani, tutoe elimu ya mirathi kwa Waislamu, wajue mirathi ikoje, nini kinatakiwa kirithiwe, kwa utaratibu gani. Mtu anatoa usia 100% ya mali yake. Nimesoma kidogo mle, nimeona kama inakataa kataa. Nimesoma kidogo, sikuelewa, lakini nimesoma, nimeona inakataa. Lakini ndio tunavyofanya, tunawanyima haki wale warithi. Nimehudhuria sehemu moja, Sasa sijui alimlazimisha marehemu kuandika wosia. Wosia ule unasema ameandika usia mali yake asilimia yote 100 amerithishwa mtoto wa kike na anao watoto wa kiume.
Kwanza haifai kabisa kutoa usia kwa anayerithi, inabidi kutoa usia.
Nimesoma hiyo sikuelewa sasa.
Hii ni hairuhusiwi kabisa.
Kwa hiyo ipo haja ya watu kupewa elimu hizi za mambo muhimu ya mirathi.
Usia huo batil.
Nilichofanya nikawaambia nyinyi, kila mmoja wenu, kabla sijatoa fatwa ninayoijua mimi, ambayo kila nikisoma sielewi elewi, nisije nikakosea, kila mmoja wenu waende kwa shekhe anayemwamini, alafu mje hapa tukubaliane pamoja. Jibu likaja, kila mtu akaenda, alivyokuja akasema sasa mwenyewe ndio alivyosema. Ambia a, sio mwenyewe alivyosema, sisi tunaongozwa na Qur'ani. Qur'ani inasemaje? Kile ulichokipata ndio unachotakiwa kufanya, sio mwenyewe alivyosema. Nikamwambia mashekhe, ninapopita pita kule ninawasikiza wakisema anapokufa mwanadamu katika amali zake zote isipokuwa ubakia mambo matatu. Kwa hiyo hiyo mwenyewe ndio anavyosema haipo, mambo yake matatu yaliyobakia ni matatu ambayo yametajwa: sadakatun jaria, mtoto mwema atakayemwombea dua. Nyinyi jukumu lenu ni haya, sio ndivyo alivyosema. Nawashukuru walinielewa, tumefika pazuri, japokuwa bado naendelea kusoma. Kwa hiyo mashehe wangu wa kata, kwa wakati wenu nikikupigia simu nikikuuliza, usisite kunielekeza, kwa sababu ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Ndugu zangu Waislamu, tuwe tayari kujifunza, na hasa kwa sisi ambao tumekimbia madrasa tukakimbilia mahala pengine, tumeshafika mahala tunarudi kinyume nyume, kumekuwa kugumu kurudi. Siku moja nilitaka nisome na mimi sasa, nikasema nimesoma soma hii ninaweza nikasoma haraka haraka nikahitimu. Nikaenda kwa shekhe wa kata ya Charambe, Sheikh Maulid Totoji, ambaye siku zote huwa namwambia iko siku mimi nitauchukua ushehe wa kata. Akanambia, bwana, hapa kuna darasa la kwanza mpaka la sita, darasa la kwanza mpaka la sita. Nikaona mimi niko darasa la nne, yaani mimi mwenyewe nikasema mimi ni hapa piga ua mi darasa la nne. Kupigwa interview pale nikajikuta hata hiyo la kwanza lenyewe wananichukua tu, hawana namna. Haya, nikapewa vitabu, vile vitabu vya darasa la kwanza, mwaka wa tatu niko la kwanza, mwaka wa tatu niko la kwanza. Sasa shida ni kwamba sio kama huku unaweza ukafanya fanya ukaandikiwa max ukasonga mbele, kule unaambiwa ndio taratibu.
Kwa ndugu zangu, mashehe wangu, mmesoma katika mazingira magumu na mimi nimeyaona. Ukiangalia vile vitabu, kama mimi mwaka wa tatu darasa la kwanza sijalimaliza, sipati picha nyinyi mashehe wangu mlisoma katika mazingira gani? Kwa hiyo niwaombe, pamoja na yote haya, kwa mazingira tuliyokuwa nayo, yale mambo ya muhimu, basi mtutafutie mazingira mepesi na sisi tuyajue, ili tuweze kuijua dini yetu. Jana nimesoma soma, nimesikiliza sikiliza clip zangu, nikakutana na salatu naria. Allahumma salli salatan kamila wa sallim salaman tamma ala sayyidina Muhammad alladhi, mpaka mwisho. Nikajiona hapa mimi tayari 4444. Nasema hapa mimi tayari. Nikaenda kwa shekhe wangu, bwana, naomba vijana tufanye naria 4444. Akanambia hiyo kwa daraja ni ya tatu, kuna ya pili na ya kwanza. Nasema subhanallah. Nikaambiwa ile atahiyatul mubarakatu salawatu ile kumbe nayo swala ya mtume ile, mimi sijui. Mashekhe mtuelimishe, tupate elimu, tujue. Ndiyo maana nimeanza na maneno ya Mwenyezi Mungu, nikaja hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kwa sababu hapa nilisomewa risala. Risala hii imeletwa kiufundi sana, ndiko changamoto zimeorodheshwa katika risala yetu. Pamoja na yote, natakiwa nijibu risala, lakini wenyewe wamesema changamoto imeorodheshwa katika risala yetu. Sasa na mimi nikasema majibu yangu, Bismillahir Rahmanir Rahim, wa ufawidhu amri ila Allahi inna Allaha basirun bil ibad. Ndio majibu yangu. Ndio majibu yangu mashehe. Tumwachie Mwenyezi Mungu swala hili. Mwenyezi Mungu ataleta kheri zake. Nimepita pale madrasa, nimeona gypsum, nimeona kunahitajika skimming, vyote nimeviona. Naamini kwa maneno haya ya Mwenyezi Mungu na jambo hili nimemwachia yeye, atanitia nguvu, nitafanya. Shekhe hapa amesema alitaka kusema sana, lakini akakatisha katisha, akaishia dufu kibati, na alikatisha kwa sababu ya muda. Kuna mshairi mmoja huwa anampendaga sana sana, anasema alwaqtu kasaif idha kattaka katta. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.